Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vile vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Basi.
Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering, forbearing one another, and forgiving one another. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye. And above all these things, put on charity, which is the bond of perfectness. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him.
Haleluya! Maana yake amani.
Hallelujah. That means peace.
Amani.
Peace.
Sasa mmekuwa wateule wa Bwana, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema na unyenyekevu na uvumilivu.
Now you are the elect of God, the holy and beloved. Have the hearts of mercy and kindness and humility and long-suffering.
Amani.
Peace.
Amen.
Amen.
Utu wema, uvumilivu, upendo.
Kindness and long-suffering. Love.
Na ndugu wa amani namna hiyo,
When you stay with a brother with peace that way, you live there with blessings.
utaondoka pale una baraka. Mtu mwenye amani
One with peace,
ukishinda naye, ambaye amejaa maneno haya moyoni mwake,
when you stay with him, one who is full of this word in his heart,
anajua kusamehe,
he knows forgiving.
anajua neno kuchukuliana na wengine, hana sababu ya kulaumu mwingine.
He knows forbearing with one another. He doesn't have any cause to blame anybody around.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukishinda naye, ni dada mwenzako, ni ndugu mwenzako, ukiondoka pale ikifika jioni unasikia amani.
When you stay with him, your own sister, your fellow brother, you live there, come evening, you have peace.
Hata kama una mtu umemkosea,
Even if there's one who has wronged you,
unaona umemsamehe kule mbele.
you feel like you've forgiven him.
Maana yeye hajui neno kunung'unika, hajui neno kulaumu, hajui neno uchungu.
Because he doesn't know anything to do with murmuring. He doesn't know blaming. He doesn't know bitterness.
Ajualo ni kuachilia na kusamehe na kukoseaye.
What he knows is letting it go and forgiving one wronging you. Hallelujah.
Ndio Yesu akaja, milango imefungwa, wamejaa hofu na vita na malaumu na mbona imekuweje, mtu tuliyemdhania ya kwamba atatuokoa leo wameweka msalabani.
That is why Jesus came, the door shut. They were full of fight and anxiety and blaming and questions. How did it happen? The one we thought that he shall save us, today they've crucified him.
Ni vita hivyo, ni vita vyote vimejaa mioyoni mwa wanafunzi.
Fight that way. Those were battles in their heart.
Akawaambia amani iwe kwenu.
He told them, peace be unto you.
Hayo yote yamefanyika, lakini amani iwe kwenu, usiwe na vita na mtu.
All this is happening, but peace be unto you. Don't fight anybody. Really.
Akaja na milango imefungwa.
He came, the door shut.
Kweli hayo yamefanyika, alisulubiwa, akawekwa msalabani.
Truly this has happened. He was crucified and put on the cross.
Tulidhani atakuwa mwokozi, tulidhani atakuwa mfalme.
We thought he was a savior. We thought he'll be the king.
Wamejaa vita, wanawaza hata tungeshika mapanga hao Wayahudi hao tungechinja koo zao zote, lakini wafanyeje?
They were full of battles. They were thinking, would we have the sword for the Jews? We would have beheaded everybody down.
Akawaambia amani iwe kwenu.
He told them, peace be unto you.
Haleluya,
Hallelujah.
amani iwe kwenu.
Peace be unto you. They were surprised again.
Wakashangaa, ni nani huyu
Who is this again?
amekuja, milango imefungwa.
He has come, the doors were shut.
Sasa uko hapa ili Mungu hata afanye kazi na wewe.
Now you're right here. For God to work with you.
Hapo moyoni una amani.
In your heart, do you have peace?
Huko ulikotoka uliacha amani, na hata kama uliacha vita, tafuta amani.
Where you came from, did you leave peace? Even if you left the fight, seek peace.
Mungu hafanyi kazi na mtu wa vita, hafanyi kazi na mtu moyo umechafuka, moyo umejaa laumu, moyo umejaa hukumu.
God doesn't work with one with fights. He doesn't work with one who is violent. A heart is full of blaming. A heart is full of condemnations.
Mungu hafanyi kazi.
God doesn't work that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.